Mtazamaji wa Simamia TV, jina langu mimi ni Anko G na nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na hapa nipo katika kijiji cha Nyabisindu na hapa ni kitongoji cha Mkitangalo. Naitwa nani?
Mimi naitwa Harrison Paul Nyarushumba.
Bana, sisi tumefika hapa kwenye kijiji chenu. Una kipi cha kuzungumza?
Cha kuzungumza mimi hapa, watuahidi kujenga zahanati, hatuoni maendeleo. Yamekaa tu, tunafyeka hata misitu ambapo walishaahidi ambapo kujenga, lakini hawaji kufanya kazi kujenga zahanati.
Changamoto ni nini sasa? Kwa nini hamjengi?
Yaani sijui sasa kama hao watu wakubwa ambao wana ngazi hizo hizo.
Mmefika kwenye hatua gani?
Tumeshaweka mawe, mchanga, kokoto.
Na sasa hivi mnaambiwa sasa mfanye nini ili ujenzi uendelee?
Sasa hivi yani hatuna hata maamuzi yote wanayotuambia.
Basi zungumza na mkurugenzi wa halmashauri, lakini pia viongozi wanaokuja, kwa sababu tunajua sasa hivi kampeni zinaendelea kwa ajili ya uongozi mpya ambao unakuja hivi karibuni. Watakaofanikiwa kupita, una kipi cha kuambia kuhusiana na hili, lakini pia na mkurugenzi wa halmashauri kuhusu zahanati na umeme?
Yaani hiki cha picha naomba wajitahidi watujengee zahanati, si tuwapa kama ni kura tuwapa kura za kutosha kabisa.
Na kwa sasa hivi huduma mnapata wapi
Huduma kama ipi?
za zahanati?
Huduma za zahanati tunapata Juligwa, Kabanga na Mabawe kule tunatoa nauli kali kabisa.
Kwa mnataka huduma zisogezwe karibu.
Kwanza tuna shida ya zahanati. Wa TASAF walisoma mawe, wakasomba zile kokoto, wakaweka pale, wakachoma gari kaje kaweka mchanga pale, sio weka pale mchanga. Sasa bado uko pale pale kinachoendelea.
Hamna kinachoendelea.
Sasa na maana huo mchanga ni wa nini?
Sasa unaniuliza mimi au wao?
Wao.
Sema nao sasa. Waambie unatakaje?
Sasa tunataka watujenge zahanati yetu
Kwa sasa hivi mzee unaenda kutibiwa wapi?
Juligwa au
Unalipa nauli shilingi ngapi?
Kabanga
Kabanga au Nyamiyaga.
Nauli unalipa shilingi ngapi kwenda kutibiwa?
3,000,
3,000 Kabanga.
Kabanga 4,000.
Kabanga 4,000. Kwa hiyo iende irudi 8,000.
8,000.
Hujanunua dawa.
Hujanunua dawa.
Sijanunua dawa.
Hujanywa maji.
Sijanywa maji hapo.
Sasa kama una hiyo hela inakuwaje? Unalala tu nyumbani.
Nife.
Unakufa.
Hebu sema nao sasa unataka nini? Sema nao unataka nini?
Nataka huduma.
Yaani wajenge au huduma ziletwe wapi sasa? Huduma zinakuja bila jengo.
Wajenge huduma, yani watujengee huduma.
Ziwe karibu.
Ziwe karibu.
Kwa hiyo kwenye hiyo ya zahanati tumemaliza. Nini?
Kwa jina kama inavyofahamika kuwa ni Dawson Patrick Kasago. Yaani kwa zaidi sana kitu ambacho cha muhimu zahanati. Kwa sababu zahanati hii tumeahidiwa muda mrefu, tumechangia pesa kwa msaada wa TASAF tumeletewa mawe, tumeletewa mchanga, kokoto, lakini kutokana na huo mchango tumetoa mpaka sasa haujawa unafanya.
Ndio.
Hivyo basi kwa tunaomba tusogezewe.
Mwenyekiti, nipo kwenye kijiji chako bwana. Nikimaliza na huyu nataka niongee na wewe kidogo. Kwa hiyo usinikimbie bwana.
Kwa hiyo hapo moja mbili tatu ndio nilikuwa nataka na kwamba tuweze kujua kwamba je, katika mfumo huu ambao tunaingia huu, ili tunaweza tukafanyaje ili ya kuweza kutengamisha katika mwenyekiti au tunatenganisha kiti ambacho tutakachokifanya kesho au kesho kutwa. Je, kama sisi watoto au wazazi tutatengeneza vipi
Kwa ajili ya watoto.
kwa ajili ya watoto? Ikaonekana kwamba tunatakiwa tuwe chini ili tuwachukue watoto wetu wawe juu. Ila sasa kingine cha pili, hapa juu kwani, hapa juu kwetu hapa Tuna nani, kuna tushaweka nani store nani ya
Kingine? Zahanati.
tushaiweka hapo, lakini sasa
Lakini hilo washalizungumza wengine hapo, au una cha ziada zaidi hapo?
mi hapo maana yake hapo nikiweza kuzungumza la ziada, naomba labda tuweze kuweza kuomba kile ambacho wakizungumza wao na mimi nakiongezea. Kwa hiyo
Maanake unakazia utekelezaji.
na kazi ya utekelezaji.
Hamna noma, mimi nimekuelewa brother.
Tunataka mtusaidie kujenga zahanati.
Ila sio sisi, tunaiambia serikali.
Serikali. Kwa hiyo zahanati tukiwa na wakina mama wajawazito tunasumbuka kwenda Mabawe na kwenda Jiruligo. Mkidupa zahanati wakidupa zahanati hapo karibu, tutashukuru kwa kweli.
Majina yako? Mwanzoni nilikuwa na sauti ndogo kidogo. Ongeza sauti majina.
Marita Efta Naliazi.
Rudia tena.
Marita Efta Naliazi.
Nikushukuru sana.